Bamalayika basatu nga bagamba, bagezaako okulangirira, Bagezaako okugamba ensi.
Ambao bako naonekana kutangaza, bako naonekana kuambia dunia. Ukisoma hii Apokalipsi yote 14, Ufunuo 14, inagawanyika sehemu tatu.
Bw'osoma Okubikkulirwa 14, Ewandiikibwa mu mirundi esatu.
Sehemu ya kwanza inaonyesha 144,000 ya Wayahudi.
Ekitundu ekisooka Kiraga
Sehemu ya pili inaonyesha message ambao malaika wa kwanza alikuwa nayo ili apate kupatia kanisa.
ery'Abadawudi eraga malayika eyasooka eyajja Asobole okuwa ekkanisa.
Iko nawaambia na kuwakumbusha, asema ogopeni Bwana, ogopeni Bwana.
Agezaako bayigiriza mutye Katonda, Mutye Katonda.
Unaona generation ambayo tuko ni generation ambayo kuna semblant ya kutokuogopa Mungu.
Mu biseera bye tulimu Nga tetutya Katonda.
Acha nikwambie, sio unamwogopa Mungu ni avantage yako, haiko avantage ya Mungu.
Naye Bw'oba otya Katonda, kuba kufuna Kufunawo kwa Otya Katonda, Afunamu.
Sio unamwogopa Mungu ni kwa faida yako. Mungu hatakuwaka réfugié, Mungu hataendaka jehanamu, Mungu hatafanyaka hiki.
Afunamu. Katonda taligenda. Katonda talifa.
Lakini kama wewe ukikatala, wewe ndio utaonekana kukuwa jugé.
Bw'ogaana, Ojja kubeera ng'osalibwa omusango.
Message ya malaika wa kwanza anasimama naambia dunia, asema kitu kinachohitajika, niye wote muogope.
Okulangirira kwa malayika n'ayimirira n'agamba ensi, byonna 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 temutya.
Nikwambie mpendwa, kama uko hapa, uko na ngoja kuja kwa Kristo pasipo uoga wa Mungu, ni gari yenyewe kunatembea pasipo essence, paske gari haiwezi kutembea pasipo moteur, na moteur ya maisha ya wokovu ni sainteté, ni uoga.
Abagamba, oba oli wano, olinze kujja kwa nga tolina ntiisa ya Katonda, emmotoka etalina mafuta, kubanga tesobola kutambula teri era yingini ery'obulamu bw'obulokozi y'okubeera mu Kwe kubeera mu ntiisa.
Hauwezi kutumikia Mungu na hauna uoga wa Mungu.
Tosobola kukolera nga tolina ntiisa ya Kyetagisa gamba Taata, nali wala naawe, era leero njagala kubeera wamu naawe leero.
Inayohitajika kwako, ambia Baba, nilikuwa mbali na wewe, lakini leo nahitaji leo tena na uoga katika maisha yangu. Hiki kitu ni message wa malaika ambao iko inaonekana kuambia, enda ambia dunia, watu wa kila taifa na kabila na lugha.
Kino ekintu kyekigambo malayika agezaako okugamba ensi, abantu b'eggwanga bonna era n'eggwanga bonna n'ennimi.
Mpendwa, unajua kama utaogopa, utakatala kuogopa Mungu, kama utafanya semblant kutokuogopa Mungu, juu leo unaenda kuangalia watu wako mkanisa, kama vile jinsi Paulo anasema, wana mfano wa kuogopa Mungu, lakini wakikana nguvu zake.
Omanyi, oba onaatya kutya Katonda, oba oneekuza nga totya Katonda, kubanga leero olaba abantu bali mu kanisa, nga Pawulo wagamba, balina ekigendererwa ky'okutya, naye balabika nga oyinza okubeera n'obulokole ku bweru
Utaweza kuwa na Mkristo kwa nje amefanana ameokoka, lakini ukimwangalia ndani, ye wote ni upagani.
afaanana ng'eyalokoka, naye omulaba munda yenna ye yenna mukafiiri.
Unamuona kwa nje anafanana Mkristo, lakini kwa ndani ni upagani.
Omulaba mu wabweru afaanana ng'omulokole, naye mu mutima munda ye mukafiiri.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba utawatambua kwa matendo yao, hapana kwa kucheka kwao, hapana kwa kuimba kwao, hapana kwa kuhubiri kwao, lakini kwa matendo.
Ekigambo kigamba munaabamanya mu bikolwa, si mu kuseka kwabwe, si mu kukumba kwabwe, si mu kubuulira kwabwe, naye mu bikolwa.
Maandiko yanasema kwamba bibi harusi ameandaliwa na vazi amevikwa, na ile vazi yake ni matendo ya haki ya watakatifu, ni matendo ya haki.
Ebigambo bigamba omukyala ayambadde obulungi era ebyambalo bye byebikolwa bye eby'abatuukirivu, byebikolwa bye ku balokole ba Katonda.
Watakatifu wa Mungu wanajulikana katika njia ya matendo.
Abatuukirivu ba Katonda bamanyikibwa mu ngeri y'ebikolwa. Amen.
Hata tujifiche namna gani, mti unajulikana kwa matunda yake.
Newankubadde tukoze eki, omuti tugumanya mu bibala.
Leo ukitafuta kanisa unaikuta mdunia, ukitafuta dunia unaikuta mkanisa.
Leero bw'onoonya ekkanisa oginoonya, ogifuna ku nsi, bw'onoonya ensi ogisanga mu kkanisa.
Bakavalabuchi bote banatoka mubare banakimbilia kanisani, Ba homosexuel banatoka kudunia banakimbilia kanisa.
Nga bonna bambala obweru bava mu bba bayingira mu kkanisa. Bonna homosexuality bava eri ku nsi, ab'ebisiyaga ne bayingira mu Kyobalaba Yesu agamba, bwe munalaba entiisa, bwe munalaba entiisa ebyokwonooneka nga bidduka mu butuukirivu, ye anaasoma era nga tategeera.
Ndio maana Yesu anasema mnapoona chukizo, mnapoona chukizo la uharibifu linapokimbilia patakatifu, yeye mwenye kusoma na afahamu. Nikwambie mpendwa, problème haiko kwa Biblia, lakini problème ni kuishi selon Biblia.
Kigamba nti obuzibu si kutwala Bayibuli, naye obuzibu kubeera mu ngeri ya Bayibuli.
Hicho difficulté yenye kanisa iko nayo.
Eyo y'obuzibu ekkanisa kyeriko.
Mtu anapenda aitwe Mkristo, mtu anapenda aitwe Mkristo, lakini apende kuishi sawa sawa na Kristo.
Omuntu ayagala kuyitibwa omulokole, omuntu ayagala kuyitibwa omulokole, naye tayagala kutambulira mu ngeri ya bulokozi.
Nilizungumza katikati ya semina nikasema hivi, Yesu hakuacha jina wa Kristo.
Nayogera mu wiiki, Yesu teyaleka linnya mulokole.
Utaniambia unasema nini?
Ogambye ki?
Yesu hakuacha jina wa Kristo.
Yesu teyaleka linnya omulokole.
Après ye kwenda, après ye kunyakuliwa, saba aliona matendo ya mitume, bakasema aba banafanana na yeye.
Nga amaze okugenda, ng'amaze okugenda, bwe baalaba ebikolwa by'abatume bano bafaanana nga ye, ekyabasindiikiriza basobole bayita abalokole, kubanga ebikolwa byabwe balina ebikolwa byali bifaanana na Kristo.
Yenye ilibapousse babaite ba Kristo, c'est parce que les actes qu'ils faisaient, matendo walikuwa wanafanya inafanana na Kristo. Inayo maana kwamba Ukristo haiko jina, lakini Ukristo ni puissance ya transformation.
Kigamba obulokole si linnya, naye obulokole buyinza